Hatimaye timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeandika historia mpya baada ya kufuzu kucheza Kombe la Dunia la FIFA mwaka 2026, ikiwa ni mara yao ya kwanza tangu mwaka 1974 waliposhiriki kama Zaire. Ushindi huo waliupata katika mchezo wao usiku wa kuamkia Aprili 1 dhidi ya Jamaica na umeibua shangwe kubwa katika mitaa ya Kinshasa ambapo maelfu walijitokeza ili kusherekea licha ya mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha. Bao la ushindi lilipatikana dakika za nyongeza kupitia nyota yake mpya wa taifa hilo Axel Tuanzebe aliyefunga katika dakika 100 na kuivunja nguvu ya timu ya taifa ya Jamaica kwenye mchezo wa mchujo wa kufuzu Kombe la Dunia. Mechi hiyo imechezwa katika uwanja wa Guadalajara na kushuhudia Congo DR ikitawala kwa muda mwingi lakini ikikosa mabao hadi dakika za mwisho. Baada ya filimbi ya mwisho, wachezaji na mashabiki walilipuka na kufurahia wakisherehekea ushindi huo muhimu uliovunja ukame wa zaidi ya nusu karne. Nahodha wa timu hiyo Chancel Mbemba amesema kuwa licha ya mafanikio hayo, timu hiyo inapaswa kuendelea kucheza kwa bidii kwani itakutana na mataifa makubwa yenye uzoefu mkubwa wa mashindano hayo. Congo DR imepangwa kundi K pamoja na Colombia, Ureno na Uzbekistan, ambapo itahitaji kuonyesha kiwango cha juu zaidi ikiwa katika mchezo mwingine wa mchujo. Iraq nayo ilifuzu baada ya kuifunga Bolivia mabao 2-1 na kurejea kwenye Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1986.